Mwaka 1973 Tanzania ndiyo ilianzishwa NECTA, baraza la mitihani 1973. Bodi kuu ya viongozi ile, kamati kuu management ile, ndani ya miaka 50 kutoka 73 mpaka hii 2023 kule juu hajawahi kukaa Muislamu. Na data ninazo, eti udini hili hamjaliona? Kelele zimekuja baada ya Dr. Saidi Muhammad kuteuliwa ndio katibu mtendaji katika baraza la mitihani. Yani Muislamu mmoja tu wameanza kupiga kelele ya udini. Hapa ndipo ninapopata tabu mimi. Kwani kwenye baraza la mitihani kuna nini Waislamu hawatakiwi kuwepo? Inaonekana kuna kitu katika baraza la mitihani, ndiyo maana Waislamu hawatakiwi kuwepo. Mheshimiwa Rais anajua na viongozi wote wa serikali wanajua, na data nazo na majina yao. Na mtu wa kwanza mwenyekiti alikuwa ni Mheshimiwa Pius Msekwa, majina ninayo, yapo hapa moja mpaka tunafika 2023. Kabadilishwa juzi Mheshimiwa Dr. Saidi Muhammad kuwa ni katibu mtendaji. Kelele zinaanza, hatakiwi kuwa Muislamu kwani? Kama Muislamu anaweza kuwa rais katika nchi, anaweza kuwa waziri mkuu katika nchi, kwenye baraza la mitihani hatakiwi kuwepo. Kuna nini?